Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninapenda kukualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Januari 10 ya mwaka 2024. Kabla tujaenda kuanza tafakari yetu ya Kesha la Asubuhi, nikualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako na rehema zako nyingi katika maisha yetu. Jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo wana wako na binti zako tumekutanika mahali hapa kujifunza neno lako. Mwingine yuko mbali na mwingine, lakini tunaamini tuko pamoja katika Roho wako. Baba yetu, tusamehe dhambi zetu. Nasi tunakuja kwako tukiamini utatusafisha na kutufanya tuwe weupe kama theluji. Zaidi sana, ponya kuugua kwetu katika hali zetu za kimwili na kiroho, na zaidi ya hayo yote tuandae kwa ajili ya ufalme wako. Ninakushukuru kwa sababu utatenda hivyo na kuzidi, sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Ndilo ombi letu tukitumaini kwamba uko pamoja nasi, utatutendea hivyo sawasawa na mapenzi yako. Katika jina lake Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema ushahidi wa uzoefu. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 34 na ile aya ya 8. Neno Mungu linasema, onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Kuna ushahidi ambao umefunuliwa kwa wote, walioelimika sana na wasioelimika kabisa. Ushahidi wa uzoefu. Mungu anatualika kuthibitisha sisi wenye ukweli wa neno lake, ukweli wa ahadi zake. Anatuambia, onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Badala ya kutegemea ushuhuda wa mtu mwingine, tunalazimika kuonja sisi wenyewe. Na kadiri tunavyomkaribia Yesu na kusherehekea katika utimilifu wa upendo wake, mashaka na giza letu vitatoweka katika nuru ya uwepo wake. Mkristo anamjua yeye ambaye amemwamini. Hasomi tu Biblia, anapata uzoefu wa mafundisho yake. Sio tu kwamba amewahi kuisikia haki ya Kristo, amefungua madirisha ya nafsi yake kwenye nuru ya jua la haki. Kila mmoja ambaye ametoka mautini kwenda uzimani anaweza kutia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 3 na ile aya 33. Anaweza kushuhudia kuwa nilihitaji msaada na niliupata kwa Yesu. Kila hitaji liliruzukiwa, njaa ya nafsi yangu ilitoshelezwa, na sasa Biblia kwangu ni ufunuo wa Yesu Kristo. Je, unauliza kwa nini ninamwamini Yesu? Kwa sababu yeye kwangu ni Mwokozi wa pekee. Kwa nini ninaiamini Biblia? Kwa sababu nimepata kugundua kuwa ni sauti ya Mungu moyoni mwangu. Sisi wenyewe tunaweza kuwa na ushahidi kwamba Biblia ni ya kweli, kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Tunajua kuwa hatufuati hadithi zilizobuniwa kiujanja. Hebu vijana na walifanye neno la Mungu kuwa chakula cha akili na roho. Hivyo basi, kwa njia ya imani watamjua Mungu kwa maarifa ya uchunguzi. Wamethibitisha wao wenyewe ukweli wa neno lake, ukweli wa ahadi zake. Wameonja na wanajua ya kuwa Bwana ni mwema. Ni fursa yetu kufika juu na juu zaidi ya ufunuo wa wazi wa tabia ya Mungu. Katika nuru yake tutaona nuru mpaka akili, moyo na nafsi vitakapogeuzwa kuwa mfano wa utakatifu wake. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ilikuwa ni Januari 10, na kwa nukta hiyo tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.